Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema sheria inayokataza wanaume kusuka visiwani Zanzibar haiwagusi wageni kutoka mataifa mengine bali vijana wa Zanzibar. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Tabia Maulidi Mwita, ikiwa ni siku moja baada ya Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa, Sensa ya Elimu na Utamaduni visiwani humo Dr. Omar Adamu kueleza kuwa ni marufuku wanaume kusuka visiwani Zanzibar. Dr. Adamu alikuwa akirejea sheria namba 7 ya mwaka 2015 kifungu cha 7 kuzungumzia kulinda mila, silka na tamaduni za Kizanzibari. Akitoa ufafanuzi wa kauli hiyo, Waziri Mwita amesema, tukisema tuache wanaume kusuka ndio mambo ambayo yanaleta vitu vingi vya hatari hasa kwa vijana wetu, lakini tuendelee kustiki kusimamia kwamba Zanzibar swala la wanaume kusuka kiutamaduni sio hulka yetu na mila zetu kwa kweli haikubali. Hata hivyo, Mwita ameongeza kuwa Zanzibar ambayo ni sehemu ya Tanzania inaheshimu na kutambua masuala ya kidiplomasia na utamaduni wa watu wengine. Pindi wanapokuja wageni ambao wamesuka, basi sisi hatuwezi kuwa force kuwazuia kwamba wao wasisuke, kwa sababu huku kwao utaratibu umeruhusu, wana uhuru wao pia, kwa sababu tayari wameshaelekeza imani zao kwenye huko, na Zanzibar wapo hawajawahi kuguswa, alisema. Siku mbili zilizopita kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na mijadala mikubwa unaoendelea nchini Tanzania kuhusu kauli ya katibu wa Baraza la Sanaa visiwani humo kupiga marufuku wanaume kusuka katika visiwa hivyo wenye kupokea wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali. Ikielekezwa ili kupata kibali cha kuruhusiwa kusuka kutoka Baraza la Sanaa, wanaume wanapaswa kulipia shilingi milioni 1. Kauli ambayo Mwita amesema baraza hilo halina mamlaka ya kutoa kibali cha kusuka nywele na ni kinyume cha maadili. Na hiyo ni NiaMedia tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Vile vile kwa habari zaidi unaweza subscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.